Karibu Tuzo Online.
Hii issue bwana inanichekesha sana. Unajua sasa hivi kila mtu anapiga ramli. Wachambuzi, waandishi, ndugu zetu, mashabiki pia. Nadhani ni kipindi chake pia, kipindi hiki cha dirisha la usajili stories zinakuwa nyingi. Kwa hiyo issue ya Aishi Manula nimeisikia na nakutana nayo sana. Sasa mimi leo siongelee mambo ya usajili kwa sababu tutatoa ripoti kamili mwisho wa dirisha likishafungwa. Mimi nataka niongelee historia ya Manula na Singida. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Manula amewahi kusaini Singida kabisa, yani wakati anamalizana na Azam FC, Singida ilimsajili Manula kabla ya Simba Sports Club na kila kitu kilishakamilika. Lakini kijana akaja kwa uongozi wa Singida akauomba, bwana, nimepata ofa nyingine kutoka Simba, naomba mniruhusu niende, naenda kupambania ndoto zangu, Simba inashiriki ligi ya mabingwa. Na alieleza sababu za msingi za kifootball kabisa, na uongozi wa Singida wakati huo ukabariki, kijana akaenda Simba. Tena hakuwa peke yake, alikuwa na mchezaji anaitwa Asante Kwasi. Hawa wote walisha saini Singida, lakini wakaruhusiwa kwenda. Kisa cha Aishi Manula kinafanana na kisa cha Faisal Salum Toto, Fei Toto. Nadhani watu wengi wanafahamu ile story. Singida walisajili mchezaji wakampeleka Yanga. Na tofauti ya Faisal na Manula, Faisal ilifanyika mpaka press. Nakumbuka wakati ule alikuwa Mheshimiwa mbunge Festo Sanga ndo alikuwa katika ile press kutangaza dili la Faisal kujiunga na Singida. So watu wanaifahamu story hiyo tu. Singida amepeleka mchezaji Yanga. Lakini hata kwa Aishi nayo ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo watu hawasemi Singida amepeleka mchezaji sijui Simba au vipi. Inabaki tu story ile ile kwa sababu tayari ilishaenda kwenye press na vitu kama hivyo. Kwa hiyo football, ndugu zangu, sometimes ni tunaangalia maslahi zaidi ya mpira kuliko maslahi binafsi, na popote ambapo unaona kuna maslahi ya mpira hasa kwa wachezaji wazawa, unatoa fursa waende wakatimize ndoto zao.